Bwana Yesu asifiwe. Ya kulingana na ratiba na muda wetu na kwa muda huu sasa, leo tuko siku ya tatu tangu tulianza semina hii. Siku ya kwanza Jumatano, jana Alhamisi, na leo najua tayari kuna kitu umeanza kupata, na wale ambao umezingatia maelekezo ya mtumishi wa Mungu tangu siku ya kwanza, alisema hakikisha uwe na daftari na kalamu na Biblia ili uandike kila ambacho kinafundishwa bila kupoteza muda. Karibu sana baba yetu, Mungu akubariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naona kila mmoja ana furaha hapa, amen. Hebu nione mkono wa yule mtu ambaye kuanzia juzi hatukuwa naye. Yaani siku ya kwanza hatukuwa naye. Labda amekuja jana na leo amekuja, au amekuja leo tu. Ainue mkono. Mtu ambaye hatukuwa naye, mmoja, wawili, watatu. Jamani, mshangilie Mungu kwa ajili ya hawa watu. Kweli ni vizuri sana. Sasa kama kawaida yangu nimekuwa nikisema tunapojifunza semina, tunapokuwa kwenye semina tunatakiwa tujue kwamba tuko darasani. Na kama tuko darasani, kama macho yanaona na tunajua kuandika, basi tunatakiwa kuwa na Biblia na daftari na kalamu ili kuandika material ile tunapokea. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema kwamba hii itakusaidia. Itakusaidia namna gani? Nimekuwa nikiona watu wanafanya sherehe ya mwaka mpya, wanashangilia, wanachoma matairi, wanapiga kelele, wanakimbia huko na huko, ikifika saa 6 usiku wanasherehekea sana. Lakini hiyo haisaidii sana. Hiyo haisaidii sana kusherehekea mwaka mpya wakati huna sababu ya kusherehekea. Amina. Sikwambii uache kusherehekea, lakini unatakiwa uwe na sababu ya kusherehekea. Lakini sababu moja kubwa ya kusherehekea ambayo ingekusababisha wewe ufurahi ni kwamba hapo nyuma, mwaka mmoja uliopita au miaka miwili iliyopita, yapo mambo ambayo ulikuwa huyajui kwa habari ya Bwana wetu Yesu Kristo na kumjua Mungu. Lakini sasa unapofikia mwaka huu mpya unaokuja, sasa unakuwa umeyajua mengi, yani mapya ambayo ulikuwa huyafahamu. Nasema hapo una sababu ya kushangilia na kufurahia ule mwaka mpya unaokuja. Na ufanye hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu tunapoingia mwaka mpya, yawezekana mimi nimesalia miaka kadhaa niondoke duniani, au wewe umesalia miaka kadhaa uondoke duniani. Nikisema miaka michache wengine mtanilaumu. Lakini hebu tufanye umebakiza miaka 100. Yaani uendelee kuwepo miaka 100. Sasa unapokuja mwaka mpya maana yake imebaki 90 na ngapi? 99. Kwa hiyo mwaka mmoja umepita. Si kweli jamani? Sasa kama basi ni miaka 10 imebaki, unapokuja mwaka mpya umebaki miaka 9. Sasa unafurahia nini? Unafurahia kwamba unakaribia kuondoka wakati injili hujahubiri? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tuhakikishe tunajifunza mambo mapya siku hata siku. Ndio maana mimi ninapofundisha huwa natoa nafasi ya maswali. Na kama walikuwepo jana na juzi nilisema mtu ukiwa na swali lolote ambalo halimo katika topic au katika somo unalojifunza, wewe unauliza tu. Sema muda unakuwa ni mfupi. Kama hivi leo ni afadhali nimesimama mapema, lakini jana nimesimama karibu saa 11 na zaidi. Kitu ambacho sio vizuri. Lakini kuna mtu mmoja aliuliza swali jana, halafu nikasema nitalijibu leo kwa sababu ni refu na muda ulikuwa umepita, na nitajaribu kulijibu kwa ufupi tu. Amekuja au hakuja? Kama hakuja tuliache. Nani aliuliza swali jana kuhusu habari ya Roho Mtakatifu? Yupo? Hajaja? Yuko wapi? Ainue mkono. Ametoka nje. Sasa kwa kuwa yupo, Na ametoka nje. Basi nafikiri atakuja anakuta tunaendelea na majibu ya mama, wewe ndio uliuliza swali kuhusu Roho Mtakatifu. Mama, unaingia. Uliuliza swali. Swali lako lilikuwa linasemaje? Rudia swali lako. Amina.
Swali langu lilikuwa linahusu utofauti wa kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha.
Aha.
Na utofauti wa kunena kwa lugha, kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, kufunika mpaka kwa
Amina, amina. Mshangilieni Mungu kwa ajili yake. Basi nitajaribu kujibu haraka haraka, lakini niliwapa homework au kazi ya nyumbani kwamba muyasome hayo maandiko. Nafikiri wewe mwenyewe ulisoma ile maandiko. Amina. Wewe uliuliza swali ulisoma na wengine mpaka mlisoma. Nilisema katika Wakorintho wa kwanza 10 na ngapi wale waliokuwepo? Someni Wakorintho wa kwanza 12. 10 na ngapi? 12 na 10 na ngapi tena? Naona mmesahau wengine au mnajua kwa mashaka. Nilisema hivi, utasoma Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Halafu utaenda sura ya 14 utaanza mstari wa kwanza, kama unaweza umalize sura yote, ndivyo nilivyosema. Sasa hebu twende haraka. Biblia inasema hivi katika Wakorintho wa kwanza sura 12, tunashughulikia habari ya kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye kwa lugha, anenaye katika roho, tena roho ya herufi kubwa, yani roho wa Mungu, kusema Yesu amelaaniwa. Wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Amina. Jamani, amina. Ni kwamba hapa mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa anajaribu kuonyesha umuhimu wa kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu pamoja na kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa kuna kitu ambacho mara nyingi nimekuwa nikifundisha watu wengine aidha hawajanielewa, baadhi wamenielewa, hata kwenye mitandao nimefundisha nikasema kwa andiko hili, maanake hapa anasema kwa hiyo na waarifu, ndio taarifa anayowapeni. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika roho wa Mungu kuwa Yesu amelaaniwa. Yani mtu hawezi kusema hivyo kama anaongozwa na roho wa Mungu. Jamani, tuko pamoja? Tena anasema wala hawezi kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Sasa pointi iko hivi. Ni watu wengi wanaingia kanisani muda mrefu, wameokoka muda mrefu, wamekata shauri kumfuata Yesu kama Bwana na Mwokozi wao. Na baada ya kumkubali kwamba ni Bwana na Mwokozi wao, tena wameongozwa kwa sala ya toba. Ina maana nao wanao safari ya kwenda mbinguni. Wanaingia kanisani kila siku, wanafanya maombi kila siku, lakini ukimuuliza anakuambia sijampokea Roho Mtakatifu. Jamani, tuko pamoja? Ndio. Anasema sijampokea Roho Mtakatifu. Sawa? Maana ni kwa sababu haelewi, lakini hebu nataka uelewe kitu hiki kwamba kuna kumpokea Roho Mtakatifu na kuna kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ni mambo haya mawili tofauti. Huwezi kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu kabla ya kumpokea. Watu wenye bahati wanaweza kumpokea leo hii na kujazwa siku hiyo hiyo. Maanake ushahidi wa kwamba umempokea ni pale ambapo Roho Mtakatifu anatenda kazi kwako. Na kazi anayotenda Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha tu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu Unapokuwa umempokea, unaweza ukampokea lakini ikakuchukua muda kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini ukienda katika Wakorintho wa kwanza 14 anasema mstari wa kwanza, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye. Lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Wapendwa, Nabii Yoeli ndio nabii wa kwanza kutabiri habari za kuja kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kutenda kazi. Nabii Yoeli siku moja akasema, katika siku hizo za mwisho Roho Mtakatifu atawashukia watu, lakini mabinti watatabiri, vijana wataona maono na wazee wataota ndoto. Ilitabiriwa tangu huko, muda hautoshi tungeangalia maandiko. Lakini kumbe ilivyokwenda ikafika wakati Yesu Kristo ameondoka. Ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza tu, Matendo ya Mitume sura 1 mstari wa 8, Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu ya Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa alikuwa anazungumza kwa habari ya kwamba unabii ule wa nabii Yoeli kwamba watu watapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Vile vitongoji vilivyotajwa ni kwa sababu wale walikuwa kule Palestina. Lakini ukipokea nguvu wewe unaanzia Yerusalemu, unaanzia hapa hapa. Samaria labda utakwenda Chanika huko. Mwisho wa nchi utakwenda hata Dodoma na Mombasa na sehemu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio wajibu wa kila Mkristo aliyekwisha kupokea hicho kipawa. Kwa hiyo wewe ambaye umeshakiri kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wako, kwa mujibu wa andiko hili la Wakorintho wa kwanza 12, umeshampokea Roho Mtakatifu. Mnachelewa kusema amina. Mnachelewa kusema amina. Umepokea Roho Mtakatifu. Ushahidi ni huu kwamba kwa sababu ulimkiri Kristo, kwa sababu ulisema yeye ni Bwana, tena yeye ni Mwokozi. Ina maana Roho Mtakatifu, yani Roho wa herufi kubwa, ndiye alikusaidia wewe kugundua hivyo. Sijui mnanielewa hapo. Ina maana kama mtu atasema Yesu Kristo sio Bwana, au Yesu Kristo ni pepo, au Yesu Kristo ni shetani, basi huyo hajatumiwa na Roho Mtakatifu. Roho anayemtumia nyie mnamjua. Amina. Amina. Huyo anatumiwa na mapepo. Lakini huyo anayesema Yesu Kristo ni Bwana, tena ni Mwokozi, alikufa akazikwa, nami nikazikwa pamoja naye, akafufuka nikafufuka pamoja naye, atakuja kunichukua. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kama mnaelewa vizuri hapo. Kwa hiyo mtu asije akafikiri kwamba unaweza yani waambie ninyi mpaka mmeacha kazi zenu. Mmeacha kazi zenu kuanzia juzi tunaingia hapa jioni. Sio kwamba hamna cha kufanya, lakini kumbe kuna nguvu ndani yenu, semeni amina. Kuna nguvu ndani yenu, semeni amina, ambayo oh, haleluya. Sio kingine, ni roho ya herufi kubwa ambayo ni roho wa Mungu ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunakuja kwenye habari ya kunena kwa lugha. Wako watu ambao wamefikiri kwamba kunena kwa lugha ndio warranty ya ufalme wa mbinguni, na matokeo yake anakuwa hajawa tayari. Lakini sasa kwa sababu nilicheka siku moja, mtu mmoja ananisimulia, anaambia katika kanisa fulani ilitokea binti mmoja akachumbiana na kijana mmoja. Walipochumbiana alafu yule binti akamchukua yule kijana siku moja anaenda kutembea kwao. Mama yake akawakaribisha, wakaingia ndani. Alafu binti yule akamtambulisha kijana, mama, huyu ndio kijana ambaye nimeamua awe mchumba wangu. Kwa sababu yule mama huwa anamuona kanisani yule kijana, awe mchumba wangu. Sawa.
Ndio huyu Yule mama hakumkopesha, yani hakuchelewesha. Sema mwanangu, wewe unasema unaweza kuolewa na huyu ambaye hata siku moja sijamsikia ananena kwa lugha kanisani. Huyu hajajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu wala hamjui Roho Mtakatifu ni nini. Hata siku moja sijamsikia akinena. Huyu ndio yule kijana aliondoka akiwa mnyonge sana, akarudi nyumbani. Akaona binti akamtiatia moyo, akarudi nyumbani. Lakini kilichokuja kufanyika baada ya wiki kadhaa, yule kijana alionekana kanisani akawa ananena kwa lugha. Kumbe mtu alimuona yule mama pale ambaye ni mama mkwe wake, basi wakati ananena kwa lugha, yule mama alifurahi sana, akafurahi sana. Sema kumbe ameshajazwa, ameshajazwa. Sasa jioni mama anamwambia binti, mwanangu, kumbe yupo kijana wako, mchumba wako sasa ameshapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Nimemsikia nena kwa lugha kwa masikio yangu kabisa. Kwa masikio yangu namsikia nena kwa lugha. Kwa hiyo yule sasa ni sawa. Sasa unajua kuna mtu mwingine atakuwa na binti humo mchumba wake, anamsikia anafurika, anajazwa, nena kwa lugha, alafu amekuwa mkavu. Sasa ili apate kibali naye ataanza au shikaraka shikaraka, borea borea borea, kundaraba kundaraba. Sasa akishasema hivyo ananena sawa kabisa yule. Sasa si hivyo, si hivyo. Watu wengine wamefundisha kwamba unaweza hata ukaigiza alafu Roho Mtakatifu ataanzia humo humo. Hapana, sitaki kuharibu mafundisho ya watu, lakini mimi ninachojua Roho Mtakatifu kuja kufika mahali mtu unashukiwa na hiyo nguvu na kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu unajua kujazwa kwanza ni kutawaliwa mwili, nafsi na roho. Huko ndio kujazwa. Ukijazwa unatawaliwa mwili, nafsi na roho vinatawaliwa. Ukiwa kwenye ibada kama hapa, wenzako wanaomba, wanaomba, wewe uko Kariakoo unatafuta madeni, unafikiri utajazwa? Kuna watu wanaonekana hapa lakini bado wako Kariakoo wanatafuta madeni kule. Kuna watu wanawadai. Sasa huwezi kujazwa, lakini kama umejiachilia, yani uko kwa nia moja, unajua haya masaa nimeyatoa kwa ajili ya kusema na Mungu wangu. Yani kama kupatana na Bwana umepatana naye, maana unakuta huna kikwazo ndani yako utakapoingia kwenye maombi. Mapenda, mimi ninachojua Biblia inasema kwamba katika Warumi sehemu nyingine unakuta Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua kusikotamka. Sio kwamba Roho Mtakatifu anaugua malaria. Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua, sio kwamba anaumwa Roho Mtakatifu, hapana. Kuugua kizungu anaita groaning, yani anakuwa anatuombea kama kwa maumivu, kama kwa uchungu, jinsi anavyokupenda Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunapokuwa makanisani, tunaweza kuwa kanisani hapa tunaomba, watu wakapokea nguvu.
Amen.
Sio kwamba wote wanapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna wengine watakuwa wanapokea nguvu za mapepo. Ninyi wengine hatujui au hatujui kupambanua. Lakini mtu anayeongozwa na mapepo atatawaliwa mwili, nafsi na roho. Lakini mtu anaongozwa na Roho Mtakatifu amejazwa, atatawaliwa mwili, nafsi na roho. Tofauti zake ni kubwa. Mmekaa sawa sawa?
Amen.
Mmekaa sawa sawa?
Amen.
Tofauti, mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu katika kujazwa na kufurika hata kunena, akimaliza ukimuuliza atafurahi sana. Na yako mambo utakayomuuliza, ulikuwa kimekutokea nini na umefanyaje, ulikuwa atakwambia hata aliyokuwa anayasema atayakumbuka.
Amen.
Hata maanake wakati amejazwa anena kwa lugha, ufahamu wake uko pale, ila alikuwa yuko kwenye burudani za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini mtu aliyejazwa na mapepo amefurika, atanena kwa lugha na tofauti zake ni vile utakuta kama anarusha mikono anaweza kapiga hata ngumi mtu karibu hapa apate mbali. Na wakimaliza wengine hata wakisema amina, yeye hasemi amina. Unajua kuna watu hawasemi amina, wanaongozwa na Roho Mtakatifu Ndio maana muda hautoshi. Unaweza wengine wataka kusema amina, lakini huyu anayejazwa ambaye amejazwa Roho Mtakatifu anaweza akaendelea, lakini sisi tunaweza tukamjua. Na huyu ambaye haongozwi na Roho Mtakatifu anaweza akaendelea. Lakini tofauti zake, huyu ikifika mahali mnataka utulivu, wengine tunafundisha kwenda kumshika. Mnajua sio lazima kila mtu ukamshike kichwani. Hebu mshike hata begani tu. Ukimshika begani, kama alikuwa ananena kwa lugha ya kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, utamsikia anashuka, anapunguza sauti, anapunguza sauti, anapunguza sauti. Lakini yule anayeongozwa na kitu kingine, ukienda kumshika, nipisha huko, ukimshika, ngoja kwanza sasa nimalize. Wewe unamaliza huko.
Yeah.
Wapendwa, eti niache huko bado kidogo. Bado wewe unajua ala kumbe ni vya kwako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo ndugu zangu, somo hili ni refu ambalo hatuwezi kulimaliza. Hebu tuangalie Wakorintho wa kwanza 14 tusikie. Wakorintho wa kwanza 14 alafu tumalize tuende kwenye mambo mengine. Hebu nisome katika Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 15. Biblia inasema hivi: Imekuwaje basi? Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaomba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Nitaomba kwa roho, lakini tena nitaomba na kwa akili.
Amen.
Maana yake nini? Maana yake mtu anayeomba katika Roho Mtakatifu ana akili.
Yeah.
Na mtu anayeomba katika Roho Mtakatifu, niwaambieni, ukiwa umesimama au umekaa unaomba pamoja na wenzake, kama unaongozwa na Roho Mtakatifu, na maombi ya wenzako utayasikia. Utakuwa unajisikia mwenyewe yale unayoyaomba na kuyatamka, na wanaoomba wale wenzako nao unawasikia.
Amen.
Inawezekana wanapomaliza wakisema amina, na wewe utajua kama hao wamemaliza. Lakini kama siku hiyo Mungu ametaka labda kuleta ujumbe, unaweza wengine wakasema amina, wewe usiseme amina, ukaendelea ukawa na nguvu tu. Ujue Mungu anataka kumtumia huyu mtu kwa ajili ya ujumbe wa kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana basi mnapoomba mkiwa na mmesimama au mmekaa, mnaomba, huyu anaomba na huyu anaomba na hebu omba ukiwa unawasikia na wenzako, unajisikia mwenyewe na unawasikia mwenzako. Sababu ya kuwasikia wenzako ni nini? Aha. Utakapomsikia mwingine amepanda, mito ya maji inabubujikia uzima wa milele imeongezeka kwake, anaendelea kutiririka, ukakuta kwamba amekuacha wewe, unapunguza sauti. Unapunguza sauti, unamwacha yule pale. Ndio maana tunapoingia katika maombi, unaposikia mwenzako, basi ile mito ya maji ikakubujikia wewe, ubaki unasema amina. Akiendelea tu unasema amina, akipiga tu unasema sawa sawa, hapo hapo unakuwa unamsikiliza tu. Ina maana yaani mito ya maji ya upako inatoka kwake inakusogelea wewe. Lakini watu wengine ambao hawaelewi, akimsikia huyu amepanda, so ameniacha huyu, na mimi ngoja kwanza, huyu ameniacha. Vipi tena? Hebu hivi tuko pamoja.
Yeah.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini kumbe inatakiwa, ndio maana tukiwa tumefurika nguvu za Roho Mtakatifu, tunakwenda, lakini tunawasikia wale ambao mito ya maji inamiminika zaidi, wamepanda, wanatuzidi, wale tunawaachia. Tukiwaachia, tunawaachia, mwisho tunasikia tunapoendelea kutulia. Tukisema amina, unamsikia yule ambaye mito ilipanda juu, unamsikia anaendelea. Mwisho baadaye unamsikia mtu mwingine kwa, wanangu sikilizeni, wanangu sikilizeni. Mungu sasa anakwenda kusema na kanisa kupitia yule mtu. Wanangu sikilizeni, wanangu sikilizeni. Anaanza kutamka maneno ambayo Mungu kama atasema atanena kwa lugha, basi atapatikana mwingine katika wale waliopamba moto, Mungu anaweza akampa nafasi ya kutafsiri ile. Na ndio maana tunashauriwa kwamba kila tunapoingia katika ibada, tukiingia kwenye maombi, kama tumekwenda sawasawa katika utaratibu unaotakiwa, kama hatukutaka kufanya mashindano, Mungu lazima atasema na watu hapo.
Amen.
Masomo hili ni kubwa, lakini muda huo hautoshi.
Amen. Amen.
Nataka kwenda kwenye somo letu lenyewe, lakini Kama mtu atajaliwa akiangalia kwenye YouTube, kama una simu kubwa, ukiandika Mwalimu Enock Tuza utapata ninafundisha pale somo linalosema kujazwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
Amen.
Basi sasa niishie hapo ili niende sasa katika somo letu kwa ajili ya Krismasi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisema haleluya napata wa kuitika kwa sababu ndio maana tutakuwa pamoja. Haleluya.
Amen.
Aha, nikisema haleluya tunaitika. Nikisema Bwana Yesu asifiwe tunaitika, maana hapo ndipo tunakwenda pamoja. Lakini nikisikia mmekaa kimya najua mmeniacha peke yangu. Oh, ndugu zangu, wale waliokuja tangu juzi niliwaambia kwamba nitakuwa na masomo ya namna mbili. Nilisema kwanza nitaanza na historia ya Krismasi. Mnakumbuka mliokuwepo?
Amen.
Nisema nitaanza na historia ya Krismasi. Nitakapokuwa nimemaliza historia ya Krismasi, ndipo nitaenda kwenye kichwa cha somo kinachosema sikukuu ya Krismasi. Na kwa kuwa tulikuwa na siku tangu juzi mpaka leo, ina maana siku ya Jumapili ndipo nitakapoingia kwenye somo. Nitapiga summary au kwa kifupi yote ninayofundisha, halafu nitaingia kwenye sikukuu yenyewe ya Krismasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda kwa faida ya wale ambao hawakuja siku ile, nilisema hivi: ukitaka kujua historia ya Krismasi, kwanza ujue neno lenyewe Christmas. Maana yake, tafsiri yake. Kuna maana na tafsiri. Upendwa, Christmas ni maneno haya mawili. Kwa Kiingereza wanaita Christmas. Kwa Kiingereza tunasema Christmas. Lakini Christmas ni C H R I S T M A S. Lakini Kiswahili unaanza na K R I S M. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukisikia Christ au Christ ni mpako mafuta ambaye si mwingine lakini Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Alafu neno Mass, M A S, kwa Wagiriki linatafsirika kama sherehe kwa Wagiriki, lakini Waingereza hawakuona haja ya kulibadilisha, ndio maana ikaendelea hivyo hivyo Christmas. Amina.
Amen.
Kwa hiyo Christmas maana yake ni sherehe ya mpako mafuta ambaye ni nani?
Amen.
Ambaye ni nani?
Yesu.
Mbona mnakuwa waoga jamani? Ambaye ni nani?
Yesu.
Christmas ni sherehe ya mpako mafuta ambaye si mwingine lakini Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kweli kabisa wapo Wakristo ambao hawapendi kufanya sherehe za Christmas wala Pasaka wala sikukuu ya Pentecost. Hawataki kufanya chochote kile. Mimi nimesema ukimwona huyo usimpeleke polisi wala usimhukumu. Lakini naye hana haki ya kukuhukumu vile vile. Amina.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Hana haki ya kuhukumu. Kwa sababu mtu mwingine atasema, sasa wewe unafanya sherehe ya Krismasi tena tarehe 25 mwezi wa 12, una uhakika gani kwamba ndio mwezi aliozaliwa? Au imeandikwa wapi? Na kuletea habari hii kwamba mimi kama nilizaliwa, na ni kweli mimi nilizaliwa wakati hata kliniki hazijawepo, hospitali za kliniki za kina mama zilikuwa bado. Hii wewe mnazaa watoto wanapata chanjo, sisi hatukupitia hiyo. Lakini nashukuru Mungu, baba yangu aliandika tarehe nilizaliwa, alikuwa ana uwezo wa kuandika. Lakini sio kosa, huna kosa wewe kuzaliwa na mzazi ambaye hajui tarehe uliozaliwa. Sio kosa. Sio kosa. Na kama ni hivyo basi, mimi kama sijui tarehe nilizaliwa, lakini si nilizaliwa. Jamani, si ndio maana mnaniona?
Yeah.
Au kuna mtu hanioni hapo?
Kumbe ni kwa sababu nilizaliwa.
Amen.
Na wewe nimekuona kwa sababu ulizaliwa. Kama sijui tarehe nilizaliwa, lakini namuona kuna mtu mmoja ambaye hatuachani sana umri, lakini anafanya sherehe ya birthday yake. Lakini anapofanya hivyo sio kwa sababu nyingine, sio kujidai ni, lakini anamshukuru Mungu kumleta duniani. Oh.
Amen.
Jamani, si kweli lakini?
Kweli.
Unamshukuru Mungu kwa kumleta duniani.
Yeah.
Sasa baada ya kufika hapa duniani umekuwepo, unaamua unafanya sherehe. Mimi naweza kwenda nikashirikiana na yule ambaye anakumbuka tarehe alizaliwa, lakini kwa kuwa tunalingana naye umri, basi na mimi nani atanipeleka polisi au nani atanifungulia mashtaka? Lakini vile vile hata sio dhambi, semeni amina.
Amen.
Amina ndogo, semeni amina.
Amen.
Sio dhambi. Sio dhambi kwa kuwa baba wangu hakuandika. Lakini nafanya hivyo kwa sababu mimi nilizaliwa bwana. Ndugu zangu, iwe hatuijui tarehe, iwe tunaijua tarehe, lakini bado Yesu Kristo alizaliwa. Na yeye ndiye mkombozi wangu bwana. Mimi najua alikonitoa.
Amen. Amen.
Lakini twende haraka. Kuna mambo ambayo mimi napenda kuwafahamisha watu kwamba kufanya sherehe ya kuzaliwa kwako au kwa yeyote mwingine ni kufanya kumbukumbu ya kule kuzaliwa kwako. Kwa hiyo kumbukumbu, wapendwa, ni jambo la muhimu kufanya kumbukumbu. Tena kumbukumbu kwa tendo la Bwana wetu Yesu Kristo kuzaliwa. Maana hiyo kumbukumbu tunajikumbusha sisi, lakini pamoja na watoto wetu. Watoto wetu tunapokuja nao kwenye sherehe kama hivi, wanajua mbona kumekuwa na shamra shamra hivi? Tunafanya sherehe kwa sababu Yesu Kristo alizaliwa. Yeah, hamuoni raha hiyo? Ili watoto waendelee, kwa sababu mimi nimepata akili. Nikipata akili nakuta sherehe hizo zinafanyika. Baba na mama wanafanya hizo sherehe. Wale walikabidhi kitu kizuri cha kukumbuka kumtukuza Mungu wetu, kwamba ndiyo tarehe alizaliwa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wangu na wa kwako. Sasa tunao ushahidi mwingi. Nikasoma andiko katika Injili ya Luka, sio lazima uangalie. Injili ya Luka sura ya 22:19, muda umeisha. Pale Yesu Kristo anafanya karamu ya mwisho pamoja na wanafunzi wake. Anafanya karamu ya mwisho na wanafunzi wake, alafu anawaambia, anaombea mikate, anaombea divai. Alafu akasema hivi, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, semeni amina.
Amen.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Alafu kumbe ukumbusho ni muhimu. Sasa kama ukumbusho ni muhimu, sasa fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tena Yesu mwenyewe.
Amen.
Kumbe kuna umuhimu wa kufanya ukumbusho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe nikifanya ukumbusho wa kuzaliwa kwake sikosei. Lakini unajua neno la Mungu wazungu wanaita ni kama bullet. Bullet ni risasi ya inayoua ndege ambayo huwa inatoka risasi hii moja. Ikitoka moja mita chache tu, baadaye zinatawanyika, zinatoka 20 au 30. Na hizi mara nyingi huwa ni kwa ajili ya kuua ndege. Mimi nachukulia neno la Mungu ni kwa mfano wa bullet. Mnachelewa kusema amina.
Amen.
Kwa sababu gani? Neno linaweza kuwa moja lakini linapita, linapiga nyanja nyingi. Kuna mmoja amenielewa vizuri hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Una maana mnapiga sehemu nyingi. Kwa maana gani basi? Tukiangalia katika kitabu cha Torati, Torati 6:6, Torati 6 mstari wa 6 mpaka wa 9, muda hautoshi, utasoma mwenyewe binafsi hapo, kama unaandika utaandika. Mungu anamwambia Musa, maneno haya ya Torati yasiondoke kinywani mwako, wajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako uketipo barazani pa nyumba yako. Yaweke maneno haya yawe utepe mbele yako unapoingia na kutoka, yasiondoke kinywani mwako. Tena ifanye iwe kumbukumbu. Oh, haleluya. Wapendwa, yapo mambo makuu ambayo tunatakiwa kuwasimulia watoto wetu tuketipo barazani pa nyumba zetu. Wapendwa, hayo hilo ni agizo. Wapendwa, hilo ni agizo, tuwaambie watu. Utawaambia nini? Utawaambia ilitokea tarehe fulani mwaka fulani alizaliwa mkombozi wa ulimwengu ambaye dunia nzima ilitikiswa baada ya yeye kufika duniani. Haleluya.
Amen.
Oh, Miujiza ya ajabu ilifanyika. Hata wale wachungaji wa kondoo walipokuwa wamechunga kondoo wao kwa zamu usiku, wakasikia mara moja malaika ameshuka pale, anasema msiogope, amezaliwa mkombozi. Oh, haleluya.
Amen.
Jambo kama hili unawaambia, lakini sio hivyo tu. Usiku ule Bwana wangu amezaliwa. Mamajusi, sio mijusi, mamajusi jamaa, sio mijusi. Mko tayari?
Amen.
Mamajusi wa mashariki wale ni wataalamu wa nyota, wanaitwa astronomers kwa Kiingereza. Wale ni wataalamu wa nyota ambao wanaweza kuzisoma nyota. Wakaiona nyota ya mashariki imeinuka. Wakasema hii kwa vyovyote amezaliwa mfalme ambaye si mfalme wa kawaida. Semeni amina, mmechelewesha.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amezaliwa. Mamajusi, nikitafsiri habari ya mamajusi mtashangaa. Wapendwa, mamajusi wameitwa astronomers. Kwa Kigiriki wameitwa magogi. Ukiwatafsiri wale ni watu wa elimu. Wapendwa, wale tena ni wachawi. Wale wapendwa, sio watu wa kawaida. Ni watu wenye utaalamu wa kusoma nyota. Lakini hii ni kuonyesha nini? Kwamba Yesu Kristo anapokuja duniani anakuja kwa ajili ya watu wote. Yeye ndiyo kiboko ya wachawi. Hamsemi amina? Lakini wale watu hawakuwa maskini bwana.
Amen.
Lakini yeye ni tajiri wa matajiri, Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wale wamesoma, lakini yeye ni msomi kuliko wote. Mnamchelewesha, hamsemi amina?
Amen.
Jamani, mbona hamnipi raha?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikilizeni wapendwa, Yesu Kristo tunaposimulia habari zake, ndio maana hapa katika Torati tunaambiwa neno la Mungu likae kinywani mwako muda wote, uwaambie watoto wako. Na ni swala la kutunza kumbukumbu hilo. Lakini vile vile ukiangalia katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura 4 mstari wa 16 mpaka 18, utaangalia nyumbani kwako, ndipo tunakuta Biblia inatuambia mambo saba yatafanyika siku moja. Mambo saba yatafanyika. Mambo saba yatafanyika watakatifu watakapokuwa wanaondoka. Biblia inasema parapanda ya Mungu italia, watakatifu waliokuwa duniani watabadilishwa, watavaa miili ya utukufu. Lakini wale waliolala hatutawatangulia, watapewa miili ya utukufu pia.
Amen.
Yesu Kristo atatoka paradise, paradiso, atateremka, atakuwa angani, nasi tutamlaki pale mawinguni.
Amen.
Hamsemi amina? Ndio tabia yenu.
Amen. Amen.
Tutamlaki pale juu mawinguni. Tukimlaki pale juu mawinguni, nimesema ni mambo saba, unataka kuyajua?
Mm.
Namba moja.
Amen.
Namba moja, Bwana mwenyewe atashuka na mwaliko mkuu wa malaika. Hiyo tukio la kwanza, nimesema ni mambo saba. Tukio la pili, na sauti ya malaika mkuu, sio mwingine basi ni Mikael jemadari yule mkuu, ndiye atakayepiga parapanda ile ya mwisho, wapendwa. Na hapa ndipo Yesu anapokuja kwa siri, anakuja kama mwivi, sio kwamba watamuona watu wote, hapana. Parapanda itakapigwa wataisikia ni wachache, wale watakatifu. Ile ni pointi ya tatu. Lakini pointi ya nne, waliokufa katika Kristo watafufuka. Tena hao watatangulia. Kumbe pointi ni kwamba wale waliokufa katika Kristo watapewa mili ya utukufu kabla ya wale watakaokuwa wako duniani. Ndio maana Biblia inasema kwamba hatutawatangulia waliolala mauti.
Amen.
Kumbe umeelewa, ndio maana umesema amina. Twende namba 5. Namba 5, Biblia inasema sisi tulio hai tutabadilishwa, tutapewa miili mipya. Lakini pointi ya sita, ili kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Tunapomlaki tunamlaki pamoja na wale watakatifu. Lakini pointi ya mwisho, hivyo tutakaa pamoja na Yesu milele. Haleluya.
Amen. Amen.
Mimi nikifika hapo nasikia furaha sana.
Amen.
Ndio maana nafika mahali nawakumbusha watu bila kuchoka.
Amen.
Nawaambia watu bila kuchoka kabisa kwamba jamani, mambo saba yatafanyika, kufumba na kufumbua.
Mm. Amen.
Biblia ya Kiswahili inasema kwa dakika moja. Lakini wapendwa, Biblia ya Kiingereza inasema by the twinkling of the eyes, yani kufumba na kufumbua. Pointi kubwa ni ya muhimu sana ni kufumba na kufumbua. Dakika moja ina sekunde 60, hapana, tutachelewa. Lakini by the twinkling of the eyes, kufumba na kufumbua macho, tumeshaondoka hapa.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yako mambo mengi ya kueleza pale, lakini sina haja. Lakini nataka kukuonyesha tu kwamba wapendwa, kuweka kumbukumbu jambo muhimu. Nakupa pointi ya mwisho ya kumbukumbu. Mmekaa tayari? Mmekaa tayari?
Mm.
Mmekaa tayari?
Mm.
Mmekaa tayari huku?
Amen.
Au tulieni. Mmekaa tayari? Sikilizeni. Pointi ya mwisho katika sababu ya kutoa kumbukumbu na kwa nini tunafanya kumbukumbu ya Christmas. Israeli wale walipotoka Misri wakiongozwa na mtu mmoja anaitwa Musa, wakati wamepewa ruhusa kule na yule ndugu Farao, Wakafunga safari, wanatembea, wanarudi nchi ya maziwa na asali. Walipoondoka pale, Biblia haikusema ni kwa madakika mangapi walichukua kabla ya kufika bahari ya Shamu. Walipofika bahari ya Shamu wakakuta hakuna pa kupita. Wakaona njia peke yake ni kumlaumu Musa, kwa sababu majeshi yale ya Farao yanakuja. Yeye mwenyewe amewapa ruhusa, lakini akajiuliza, hivi kumbe wameondoka kweli? Hivi kumbe wameondoka? Maana yeye aliwaachia waondoke, hakuwa na uhakika kama wataondoka. Lakini kweli wameondoka. Hebu wafuatilieni kule. Akachukua majeshi na farasi. Sasa wale watu wanakwenda wanaikuta bahari ya Shamu, alafu maadui wanakuja huku, wanamwangalia Musa. Musa, sasa vipi bwana? Si bora ungetuacha kule kule, hao watatumaliza hawa. Wewe bwana Musa akachanganyikiwa. Biblia inasema akapomoka mpaka nchi. Kupomoka mpaka nchi Biblia maana alipiga magoti akainamisha uso wake mpaka chini. Amina.
Amen.
Wakati ule wakati wa Agano la Kale, waombaji wote ilikuwa lazima wagusishe uso chini. Wapige magoti wagusishe uso chini. Wapendwa, na Bwana wetu Yesu Kristo maombi yake alikuwa anafanya hivyo. Alikuwa anapiga magoti anagusisha chini. Lakini watu wengine hamjauliza kwa nini Yesu alikuwa anafanya hivyo, lakini kwa nini hatufanyi hivyo? Jamani, mpo tayari niwaambieni? Mpo tayari? Ngoja niwaambieni basi.
Amen.
Wapendwa, Yesu alikuwa anainamisha kichwa mpaka chini na anapiga magoti guso, ni kwa sababu Yesu Kristo miaka 3.5 alifanya kazi wakati wa Agano la Kale. Msichelewe kusema amina kubwa.
Amen.
Umeelewa? Ilikuwa ni wakati wa Agano la Kale. Kwa sababu gani basi? Wakati wa agano, utendaji wa kazi ya Agano Jipya ulianza siku ile Yesu Kristo mkombozi wangu yule ameinuliwa Kalvari pale juu ya mlima. Jua limetiwa giza kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Wakati ule giza lilipokuwepo, wale maaskari ya Mafarisayo na Masadukayo wakabaki wanashangaa, mbona imekuwa giza sasa mpaka nyota zinaonekana? Mtu mmoja akasema hayumkini, yawezekana huyu alikuwa mwana wa Mungu. Wapendwa, sio hadithi, lakini yeye alikuwa ni mwana wa Mungu, yuko pale ameweka mikono yake namna hii, lakini kuna mwizi msalabani upande huu na mwizi msalabani upande huu.
Amen.
Mmoja upembeni huko akasema, oya, sasa na wewe jitoe hapo. Kila siku unasema wewe ni Mungu, sasa jitoe na sisi tutoe bwana. Namna gani? Mwingine kwa sema, bwana huyu usisemi hivyo, sisi tunastahili adhabu hii, lakini huyo hana makosa. Alafu akamgeukia, Bwana unikumbuke katika ufalme wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpendwa, akamwambia unikumbuke katika ufalme wako. Ndugu zangu, kitendo hicho mara nyingi huwa anawafundisha watu, naambia jamani, tusiwe kama mwizi msalabani. Mwizi msalabani ina maana tukifika mbinguni tutamuona, tutakutana naye, lakini je, naye atafutwa machozi? Kwani alilia lini? Amina. Hatafutwa machozi. Wakati wewe na mimi tunapewa taji za heshima, yeye atapewa taji, alifanya kazi gani? Jamani, tuko pamoja? Lakini kumbe ni sana sana watu ambao wamesimuliwa habari ya Kristo tangu wakiwa vijana, lakini hawakukubali habari za Kristo. Wao wanasema Yesu, Yesu nini bwana? Yesu sasa ameugua, amezidiwa, anakaribia kufa, niitie mchungaji. Mchungaji akienda akimwombea na kumwekea mikono anaondoka. Sasa ameshaongoza msala ya toba, tutamkuta kule, lakini hana taji. Haleluya.
Wow.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wapendwa, unaacha kazi zako unamtafuta Mungu. Watu tangu asubuhi walikuwa hapa, wanasema na Mungu wao, wameacha kazi zao, ni kwa sababu wanayo hayo matumaini, wanajua wanachokifanya ni kitu gani. Na mara nyingi niwaambieni, machozi tunayofutwa sio kwamba tulipigwa na mtu, wala machozi tunafutwa sio kwamba kuna mtu ametuonea, lakini mtu aliyejaa Roho Mtakatifu akiingia katika maombi, Roho Mtakatifu anamtembeza katika ulimwengu wa roho, anaona mambo mabaya yanaendelea duniani, anaona vita ya Ukraine, watoto wadogo wanauawa, anaangalia mabinti wazuri wanaporomosha mimba, wanaangalia jinsi watu wanamume wanavyopiga wake zao bila sababu, wanaangalia jinsi wanamume wanavyoacha ndoa zao na kuacha watoto wanateseka, wameshindwa kulipa kodi, wanakimbia, wanamwacha mama na watoto 4, 5, 6, mama haondoke. Hamsemi amina kina mama.
Amen.
Yo! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, nilichotaka kuambia ni umuhimu wa kufanya kumbukumbu. Kama Yesu Kristo amekufa msalabani pale Kalvari, wapendwa, lazima tufanye sikukuu ya Pasaka kukumbuka tendo lile.
Amen. Amen.
Nafikiri mpaka hapa tumekubaliana kwamba Yesu Kristo Kama alizaliwa, tunapaswa kufanya sherehe. Nikamwambia kitu kingine, niwaongezee kidogo.
Yeah.
Muda bado upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niwaongezee, niwakatie katie kidogo.
Amen. Amen.
Narudia kwa watu tuliokuwa nao juzi niliwaambia, lakini wale ambao watakuwa hawakufika, ndugu zangu, wanaweza wakaja watu wanakubabaisha bwana. Wanasema wewe unafanya sherehe tarehe 25 mwezi wa 12 kwamba Yesu amezaliwa. Una uhakika gani bwana? Wewe una uhakika gani amezaliwa tarehe 25? Lakini alafu atakwambia Biblia si unaiamini? Hebu twende katika Injili ya Luka sura ngapi? Atakupeleka katika Injili ya Luka. Jamaa, tumekaa sawa sawa?
Amen.
Leo tumeanza muda mzuri. Hebu tuangalie sura ya kwanza hapa. Hapa panasema hivi, Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 26. Kama kuna mtu anaandika atakuwa amefanya vizuri zaidi. Sio kama atampenda peke yake, nawapenda na wengine wasioandika, lakini wanaoandika wanapenda zaidi. Tarehe 26, naamini mstari wa 26, Luka 1:26. Biblia inasema hivi: mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Jina lake bikira huyo ni Mariamu. Hamna hata amina kumbe.
Amen.
Umesikia? Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa kwa binti anaitwa Mariamu. Lakini sasa akikwambia mwezi wa sita, Yesu anakuambia mwezi wa sita, na ndio Biblia inavyosema. Sasa atakwambia hii, wewe unasema kwamba Yesu alizaliwa mwezi wa 12 tarehe 25. Sasa kama alizaliwa tarehe 25, mbona hapa amesema mwezi wa sita? Mwezi wa sita unaujua? Unaitwaje? June. Mwezi Juni. Kwa hiyo Juni, Julai mwezi mmoja wa mimba, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba. Kwa hiyo Yesu alizaliwa kabichi. Ina maana Yesu amekaa tumboni miezi 6 alafu akazaliwa. Jamani, hapo kama huelewi jibu, itabidi uvue viatu ukimbie. Kwa sababu ukitembea kwa miguu atakukamata na itabidi ukubaliane na imani yake, atakuelekeza mahali fulani. Unaelewa?
Yeah.
Itabidi wape. Ndio maana tunawaambia kwamba mtu ulize maswali. Mimi namshukuru Mungu, huu ni mwaka wa 3 sasa hivi nafundisha kwenye YouTube. Ukiandika kwenye YouTube Mwalimu Enock Tuza utanipata. Huduma zangu ni bure. Shida ni kwamba Wakristo walio wengi hawana simu kubwa, na wenye simu kubwa hawana bando. Tuomba Mungu awe anatupa mabando. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah, amen.
Lakini yako material mengi ya kujifunza mle, nafundisha bure. Tena ninapofundisha mimi siombi unitumie pesa. Wapendwa, najua natoa sadaka tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inasema hivi, mwezi wa sita malaika Gabriel alifika. Wapendwa, kumbe ule mwezi wa sita unaotajwa sio mwezi Juni. Wapendwa, semeni amina.
Amen.
Mpo tayari kuelewa hapa?
Ndio.
Ndio maana nimekwambia mwaka mpya ukija uwe umeelewa mambo mapya ambayo ulikuwa hujayajua. Ni kwamba kumbe, hebu tuangalie mstari wa juu yake pale, ndio utatupa majibu. Tuangalie mstari wa 24. Nitasoma mwenyewe. Mstari wa 24 sura ya kwanza ni juu ya mstari wa 26. Biblia inasema hivi: hata baada ya siku zile mkewe Elizabeti alichukua mimba, akatawa miezi 5, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele za watu. Biblia inasema kwamba Elizabeti ambaye alikuwa ni mke wake Zakaria, Malaika Gabriel alimfikia. Maandiko ya juu anasema Malaika Gabriel alimfikia akamwambia Elizabeti, utachukua mimba, utazaa mtoto. Kumbe hiyo mimba ilikuwa ni ya Yohana Mbatizaji. Semeni amina.
Amen.
Baada ya kuwa amepata mimba yule mama, Biblia inasema kwamba akatawa miezi 5. Tukasema kutawa ni Kiswahili cha kawaida. Waisraeli ilikuwa akishapata mimba basi anakaa nyumbani anatulia.
Watu wengine wanamfanyia huduma. Walio wengi walikuwa wanatumwa na watumishi wengine wanafanyia huduma. Lakini siku hizi mambo ni magumu. Mama anaweza kupata mimba na mwezi mmoja, mwezi miwili, amepandia malori, mabasi, anakwenda Tegeta na kurangua hivi na nini. Hatumpeleki polisi kwamba amekosea, hapana. Lakini ni kweli wakati wenyewe umekuwa ni mgumu. Lakini kwa Waisraeli ilikuwa ni kukaa wanatulia. Kwa hiyo alikaa nyumbani kwake miezi mingapi? Hamja kuwepo. Alikaa nyumbani kwake ametoa miezi mingapi?
5.
Miezi mitano. Sasa ina maana ni miezi mitano tangu malaika Gabriel alipomfikia pale. Lakini sasa baada ya miezi hiyo mitano, mwezi wa sita, semeni mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Semeni mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Nasikia huku, semeni mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Mapema. Mwezi wa sita ndipo malaika Gabriel alitoka akaenda kwa binti anaitwa Mariamu. Ina maana kuanzia pale alipotawa miezi mitano, sasa wa sita. Haleluya.
Amen.
Naona nimefanya hivi mmenielewa, si ndio?
Yeah.
Mwezi wa sita. Kwa ina maana kwamba kinachotajwa pale sio mwezi Juni wapendwa, ni miezi sita tangu siku ile ambapo malaika Gabriel alitoa taarifa ya kupata ujauzito.
Amen.
Na ndipo hapa tunakuta kwamba kumbe Zakaria, mama yule Elizabeth alikuwa ni shangazi yake na Mariamu. Alikuwa ni shangazi yake na Mariamu. Lakini ndiye alibeba mimba ya Yohana Mbatizaji. Lakini miezi sita baadaye mimba ya Yesu inatungwa. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji anamshinda miezi mingapi Yesu ya kuzaliwa? Miezi mingapi? Sema vizuri, miezi mingapi? Ina maana Yohana Mbatizaji anamshinda Yesu miezi sita ya kuzaliwa. Kwa hiyo miezi mitano imekaa na mwezi wa sita anapiga taarifa. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji alikuwa ni mkubwa kwa Bwana Yesu.
Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona matili hayo?
Amen.
Hiyo ni vitu vya kubeba wapendwa. Asije akababaisha mtu hapa. Lakini mimi nikasema kama ninafundisha wanafunzi ambao wanaweza kubeba material, naweza nikawakatia mengi zaidi. Wenzetu wanasema can I go deeper? Naweza kwenda ndani zaidi.
Yeah.
Mnaonaje? Niwaambie makubwa zaidi.
Yeah.
Aha. Wapendwa, kalenda tunayoitumia sisi wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla ni kalenda ya Kirumi. Sema ni Kirumi.
Kirumi.
Kwanza Warumi ndio waliotawala dunia miaka ile tangu Yesu Kristo anazaliwa. Kwa hiyo ukisikia leo tunasema ni tarehe ngapi leo? 20 ngapi?
22.
Tarehe 22 ya leo wapendwa ni kwa kalenda ya Kirumi. Mwezi wa 12 tarehe 22 ni kwa kalenda ya Kirumi. Lakini kalenda za Waebrania ni tofauti na kalenda hizi za Kirumi.
Yeah.
Ndio hapo nimesema niende ndani zaidi. Kumbe ni kwamba kalenda ya Kiebrania ina miezi hiyo hiyo 12. Lakini mwanzo wake haianzi Januari kama Januari tulionayo, haianzi mwezi wa kwanza kama nani kalenda ya Kiebrania ya Kirumi. Lakini sikiliza. Kalenda ya Kiebrania mwezi wa kwanza unaitwa mwezi wa Nisani. Semeni Nisani.
Nisani.
Na jina lingine unaitwa mwezi wa Abibu. Una majina haya mawili ule mwezi. Ninayo kalenda mimi nyumbani kwangu ambayo inaonyesha miezi yote na majina yake. Kwa kuwa muda unakuwa ni mfupi, sio rahisi. Na tukiwaambia watu mtulize maswali, hampendi, mnatuacha hivi hivi na sisi tunakubali. Lakini mwezi wa kwanza ni mwezi wa Abibu. Na taarifa iko hivi kwamba kumbe siku ile malaika Gabriel anafika kumpa taarifa Mariamu, ulikuwa ni mwezi wa Abibu au mwezi wa Nisani. Kwa hiyo mimba ya Bwana Yesu iliingia mwezi wa kwanza wa Kiebrania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa iko hivi, ule mwezi wa kwanza wa Kiebrania unaanzia tarehe 15 ya mwezi wa tatu wa Kirumi. Tarehe ngapi? Ulikuwa na siku 30 au una siku 30. Kwa hiyo unaanzia tarehe 15 mwezi wa tatu. Sawa jamani?
Amen.
Unaanzia tarehe 15 mwezi wa tatu. Kwa hiyo kama ni tarehe 15 mwezi wa tatu, mimba ya Bwana Yesu imekaa kuanzia mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Jamani, Hivi mnanielewa?
Amen.
April, May, June, July, August, September, October, November, December. Miezi mingapi? 9.
9.
Wapendwa, mimi ni daktari, najua mimba inakaa miezi 9, wengine huwa wanazidi hata wiki moja mbili mbele, sawa.
Amen.
Lakini mtoto akizaliwa na miezi 7 anakuwa ni kabichi. Kwa Yesu hakuzaliwa kabichi. Na hata akizaliwa miezi 8 mtoto hawezi kuishi, lakini madaktari hawajajua kwa nini hawezi kuishi na miezi 8 wakati mwezi wa 7 anaishi. Lakini ukweli ni kwamba Yesu Kristo amekaa miezi 9. Ina maana kama ni mwezi wa 4, ina mwezi mmoja. Kwa hiyo kumbe amezaliwa mwezi wa 12. Semeni amina jamani.
Amen.
Mwezi wa 12 ndio amezaliwa, sio hadithi.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku nyingine nitaenda deep zaidi ya hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafikiri kwa kweli kwa leo hii inawatosha. Tunabaki tunapata muda wa kuuliza maswali. Haleluya.
Amen.
Maswali yanayoruhusu kuulizwa wapendwa. Mimi najua semina. Ukisikia semina maana yake ni darasa. Semina ni chuo. Ni wakati mtu sasa anatakiwa kujimwaga mwaga kuuliza maswali. Mimi ninapofundisha kama siulize swali, nasema hiyo sio semina. Na kama sikupata swali, basi hakuna alielewa hata huyu mmoja. Lakini nani ameelewa niulize swali? Nani ameelewa niulize swali? Hakuna. Ubarikiwe. Unajua anapouliza swali usifikiri anauliza kwa faida yake tu. Anauliza swali inaweza kuwa ni faida yangu mimi vile vile na faida yako vile vile. Na sio kwamba anauliza eti kwa kuwa yeye hajui. Inawezekana anajua, pengine anatafuta kuongezewa. Na kama sio kuongezewa basi anataka faida hata kwa watu wengine. Karibu kijana.
Asante, nashukuru. Kwanza Mzee Tuza, nashukuru sana kwa mafundisho mazuri.
Amina, amina.
Yaani nimefurahi sana kwa habari ya jinsi ulivyoichambua hii kalenda ya Kiebrania.
Sawa sawa.
Na ni kweli kabisa tulivyohesabu hapa tumeona kabisa alitimiza miezi 9.
Ndio.
Kwa hiyo hakuwa njiti. Lakini nilikuwa nakufuatilia sana ulipokuwa umeanza mpaka sasa hivi kwenye kile kipengele cha kwamba kuna watu wanapokuwa wanaumwa wanamuita mchungaji ili waongoze sala ya toba ili waingie mbinguni.
Ehe.
Kwa hiyo nikadaka hapo kwa sababu ni kitu ambacho na mimi huwa napata wasiwasi, sijaelewaga. Hao watu wanaingiaje mbinguni baada ya kuongoza sala ya toba? Ikiwa maandiko yanasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13 kwamba kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, asema Roho, wapate kupumzika na taabu zao, maana matendo yao yafuatana nao. Kwa nini hao watu wanapokuwa wanaongoza sala ya toba waingie mbinguni wakati matendo ndio yanawabeba kule mbinguni na wao hawajafanya hivyo?
Na wao hawana matendo. Mshangilie muulizaji. Umemaliza?
Yes, nimemaliza.
Kaa chini.
Asante.
Jamaa, mshangilieni muulizaji. Hao ndio wanafunzi tunaotafuta hao. Maana anataka aeleweshwe. Jamani, sikilizeni. Biblia inasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu zitakuwa nyeupe kama theluji. Hiyo ndio maneno mazuri tunayopata katika neno la Mungu. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu zitakuwa nyeupe kama theluji. Lakini tukiangalia katika waraka wa Yakobo sehemu nyingine anasema ongozaneni kwa sala za toba ninyi kwa ninyi, tena kuomba kwa mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Amina. Sasa basi, ndugu anauliza, kwa kuwa Biblia inasema kwamba heri wafu wafao. Unajua kuna watu wengine wao wanaisoma vibaya. Nisikia mchungaji mmoja anasema heri wafu wafaao katika Bwana. Sasa siwezi kumshika mashati kanisani ili abadilisha, lakini nimeeleza kama mwalimu. Anasema heri wafu wafaao katika Bwana. Sio wafu wafaao, wafu wafao katika Bwana. Umeitamka vizuri sana kijana. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nayo. Ndio maana ukinifuatilia vizuri nimesema hivi, mwizi msalabani siku ile Yesu Kristo amesimama, ameweka mikono yake, wamempigilia misumari, wameunganisha miguu. Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili pamoja na mwanafunzi yule aliyempenda Yohana mwana wa Zebedayo mwana wa Ngurumo, mwanafunzi aliyempenda, wamechuchumaa pale, wamekaa namna, wanaangalia, wanalia machozi. Mara neno la kwanza Bwana Yesu alisema, mama muangalie mwanao. Halafu akasema, mwana muangalie mama yako, akiwa na maana kwamba baada ya kufa kwa Yesu siku ile, Yohana amchukue Mariamu asirudi nyumbani kwa Yusufu, lakini aende naye akakaa naye nyumbani kwake matanga siku 40. Na ndivyo ilivyokuwa. Baada ya siku zile 40 alirudi kuendelea na maisha ya kawaida kwa mume wake. Lakini kumbe yule mwizi wa upande huo akasema oya. Kama siku hizi angesema oya, lakini hakusema hivyo. Kwa siku hizi angesema oya, sasa wewe bwana ulijifanya wewe ni mwana wa Mungu na nini? Sasa mbona wewe umenata pale, sisi tumelata hapa. Hebu jitoe hapo basi na. Lakini huyo hapa wewe acha kusema hivyo. Huyu hastahili kuwa hapa. Huyu sio kama sisi. Sisi tunastahili hukumu. Afa akamgeukia Yesu, Bwana unikumbuke katika ufalme wako. Tunafuata maneno aliyosema Bwana Yesu, akasema tangu sasa utakuwa nami mahali pema peponi. Hamsemi amina? Ndivyo alivyosema. Na Yesu Kristo ndio mwalimu wetu sisi. Tunamwangalia katika Torati 18:18, Biblia inasema Torati 18:18 akasema Mungu anamwambia Musa, baada ya kuwa Musa ametumwa kuongoza Israeli, wakaanza kumdharau, wanampuuza, wanampuuza, akiwaeleza hawamuelewi. Lakini Mungu akamwambia Musa, tulia, nitawainulia nabii miongoni mwa ndugu zao hao, wamsikie yeye. Endapo hawatasikia maneno nitakayoweka kinywani mwake, akiwaambia wasipoyasikia, neno hilo nitalitaka kwake. Huyo mtu ambaye hatakubali, akiwa na maana kwamba mtu ambaye hatasikia maelekezo ya Bwana Yesu atawajibika. Amina. Sasa sisi tuna ushahidi. Ukiangalia maneno ya Biblia, quotations, ukiangalia maneno ya pembeni, Biblia huwa ina maneno ya pembeni yameandikwa hivi. Kwa hiyo Torati 18:18 ukiangalia pale ukahama, inakupeleka katika Injili ya Yohana sura 1 mstari wa 45. Nathanaeli akasema, tumemwona yeye aliandikiwa na Musa na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Tumemwona yeye aliandikiwa na manabii, Yesu mwana wa Yusufu tena mtu wa Nazareti. Kumbe huyu ndiye ambaye anatakiwa akisema neno sisi tulisikie. Naye anasema hivi, yule mwizi ambaye alikuwa jambazi, ambaye anaua watu, lakini kwa siku moja ya kuongozwa kwa sala ya toba, maana ile toba amemtubisha ni Mungu mwenyewe, si Bwana Yesu. Sasa kama ametubishwa Bwana Yesu, wewe unaweza kupinga? Kwa hiyo maana pale ni moja kwa moja tutamkuta kule. Haleluya. Lakini sasa matendo yao hufuatana nao, matendo yao yanafuatana na wewe ambaye bado kijana mdogo, umeacha kazi zako, unajitaabisha. Kuna watu wanakudharau, wanakuhesabu unauza dini, lakini unapanda na kushuka kila siku kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Ndipo pale Biblia inakuambia kwamba kutakuwa na hukumu ya watakatifu pale juu. Tukishainuka, akishatulaki pale, kitu cha kwanza kuna kufutwa machozi. Kwa hiyo sasa mwizi msalabani atafutwa machozi, alilia nini? Unaona point hiyo? Hana matendo ambayo yanafuatana na yeye, hawezi kufuta machozi. Lakini kuna hukumu ya watakatifu. Hukumu ya watakatifu ni kuvikwa taji, akiki, zambarajadi, yakuti, yakuti samawe, yakito, baramani, lulu. Haleluya, haleluya, haleluya. Vitu vya thamani, watu watapewa vitu vya thamani ambavyo vile vitu vya thamani vile, wapendwa, ungependa nikwambie vile ni vitu vya thamani ambavyo vile vile ndivyo vitakaojenga msingi wa mji wa Yerusalemu mpya. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo Yohana, kisha nikaona Yerusalemu mpya umepambwa kama bibi harusi unakuja. Ule msingi wake utakuwa na vitu vya thamani ambavyo tutapewa mimi na wewe. Hamsemi amina? Hapo nimemaliza. Unasemaje? Kuna nyongeza pale?
Nimeelewa.
Amina.
Yes. Nitakuwa na swali lingine, lakini
Lete, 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 naona hakuna anayeuliza hapa.
kama kuna mwingine naweza nikamletea mic, ila kama hayupo nina swali.
Wamechoka. Hebu lete, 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 usichoke.
Kwanza nashukuru kwa kunipa kibali cha kuuliza swali la pili.
Amina.
Samahani kama litakuwa liko nje kidogo, lakini kwa kuwa umesema yes, swali la watu ambao linahusu.
Wewe lete tu, lete tu.
Amina. Baba, kuna kitu ambacho huwa nasoma Biblia sijakielewa na natamani sana nielewe kwenye kipengele hiki. Sisi tuliokoka tunaamini Yesu Kristo ni Mungu.
Lakini kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 24,
Wakorinto
wa kwanza
mstari sura ngapi?
15:24. Yes, nataka unisaidie kwenye hiki kipengele.
15:24 panasemaje?
Napasoma. Kwanza naanzia mstari wa 23 ili tupate muktadha kidogo. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Mstari wa 24, hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Sehemu yuko hapo kwamba ikiwa Yesu Kristo ni Mungu na tunafahamu kabisa amejipambanua tu kwenye Biblia uungu wake, lakini tunasikia kwamba kwa habari ya mbinguni ndipo Yesu atakapompa Mungu ufalme na mamlaka zote, ili yeye Mungu awe yote katika yote. Tusaidie Baba hapa.
Ubarikiwe sana. Narudia kusoma.
Amen. Amina.
Sasa hapa ukitaka upate vizuri, anzia mstari wa 20.
Amen.
Nasikia Biblia inasema hivi, nitasoma.
Amina.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote walikufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Umesikia?
Amen.
Mstari wa 23. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko lao waliolala. Baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Mstari wa 24. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho. Sasa hebu sikiliza, soma hapa, jibu liko hapa.
Amen.
Soma mstari wa 25 ndipo pana jibu. Soma.
Nasoma. Maana sharti amiliki yeye hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake.
Ishia hapo. Hata hebu rudia tena pale usikie vizuri.
Mstari wa 25.
Ya 25.
Maana sharti amiliki yeye.
Ishia hapo.
Yes.
Wapendwa, hapo ndio penye jibu. Sharti amiliki yeye. Sasa ukifuatilia amiliki yeye, huyu atakayemiliki sio mwingine ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Ushahidi tunaupata katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 kule mwisho sehemu nyingine anasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, na mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari.
Amen.
Sikiliza, nimekuwa nikifundisha mara nyingi watu wengine hawajaelewa. Hapa Yesu anaposema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, ina maana ni baada ya kufa na kufufuka. Wakati ule kabla hajafa alikuwa akitembea anaishia hapa kwenye ukuta, hawezi kuingia huko. Sawa?
Amen.
Sawa?
Amen.
Milango iliyofungwa ilikuwa inamzuia. Lakini baada ya kufufuka alikuwa hawezi kuzuiliwa na milango. Ndio maana pale wanapokuwa wamefunga milango, mara moja anawatokea, amani iwe kwenu. Wanashangaa. Wakati milango wamefunga kwa hofu ya Wayahudi. Sasa kumbe huyu anayesema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani ndio yule aliyekuwa anaulizwa katika Mathayo 24 kuhusu habari za siku za mwisho. Akasema hata mwana hajui. Jamani, si ndivyo alivyosema?
Amen.
Niko na wanatheolojia hapa. Yaani kule Mathayo 24 anasema hata mwana hajui. Hakusema uongo. Ina maana hata yeye mwana hajui. Lakini alipokuwa amekufa sasa amefufuka. Wapendwa, huyu aliyefufuka amekuja na mamlaka makubwa, sio kama yale.
Amen.
Ndio maana anasema nimepewa haleluya.
Amen.
Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Wapendwa, ukiteremka katika sura ya 25 pale, yeye ndiye atakayekalia, jamani, sikilizeni, sikilizeni. Yeye ndiye atakayekalia kiti cha kiti, yani Kiti cha hukumu kinachoitwa Bema Kiebrania.
Amen.
Ndiye atakayewabagua watu kama kondoo na mbuzi, mbuzi kushoto, lakini wale watakatifu watakuwa kulia. Atakikalia kiti cha enzi ni Yesu Kristo. Semeni amina, mnanichelewesha.
Amen. Amen.
Sasa kama atakikalia, ndio huyu anaambiwa yote yatawekwa. Hebu rudia pale 25.
Narudia mstari wa 25. Maana sharti amiliki yeye.
Sasa ukisikia yeye, ukifuatilia haya, amiliki, teremka, endelea, amiliki yeye.
Maana sharti amiliki yeye hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake.
Yaani maadui unasikia Mungu mbinguni hana maadui. Aliyekuwa na maadui ni Bwana Yesu, kwa sababu alivaa mwili akaonekana duniani, wakamkamata, wakajifikiria wanamkomesha. Hivi mnanielewa kidogo hapo?
Amen.
Mungu, yani Mungu mwenyewe hana maadui, lakini aliye na maadui ni huyu ambaye alijitokeza akawa duniani, watu wakamchukia, pamoja kwamba alikuwa anafanya kazi njema na nini. Sasa anasema wote watatiishwa. Ndio Biblia inasema katika Wafilipi, amepewa jina lipitalo kila jina. Vitu vyote vya juu na vya chini vyote vitatiishwa miguuni mwake, vyote vitakuwa chini ya nyayo zake. Ukipenda nikupe material hapo nikwambie ni kwamba ndio maana Yesu Kristo katika huduma zake sehemu nyingi ulikuwa unaona anatoa mifano. Anatoa mifano kwa kutaja habari ya bahari. Anataja bahari, anataja, na siku moja akaonekana akitembea juu ya bahari yeye mwenyewe mzima mzima Yesu Kristo. Maana huyo yani anajaribu kuonyesha kwamba yeye yani fizikia haimzuii, fizikia haimzuii. Yani yeye ni zaidi ya kila kitu. Maana magonjwa yako chini ya nyayo zake, mateso yako, kufilisika kuko chini ya nyayo zake, kulaumiwa kuko chini ya wapela. Anakuonyesha kwamba na maji au bahari wakati wote ni kuonyesha kwamba ni umma wa watu. Yeye sisi kama tunatembea hapa, basi yeye anatembelea juu yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri kama kuna mtu ameelewa hapo.
Amina.
Mimi nafikiri hayo maswali yanatosha. Naona niwaombe tu kwamba kesho kutwa Jumapili tutakuwepo hapa asubuhi kama kawaida, lakini matangazo mtayapata na huduma zinazoendelea. Lakini nafikiri wale ambao tumeanza nao tangu juzi watakuwa wamepata kitu, na siamini kama Jumapili nitayazungumza haya, hapana. Lakini mimi niwafundishe ninyi, maanake ninyi ndio walimu wa wale walimu mtakaowafundisha nyinyi. Asante sana.
Asante.
Nimshukuru Mungu kidogo. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya siku hii Bwana ambayo umetupendelea hata tumeingia katika hema yako mahali hapa. Watu wamekuwepo tangu asubuhi katika maombi, wameendelea hata jioni hii Bwana, wameona tuwe pamoja katika huduma hii Bwana. Neno lako ni mbegu inayopanda ndani ya moyo kila mmoja, ikazae matunda sawa sawa na mapenzi yako. Asante kwa ajili ya binti huyu, asante kwa ajili ya kijana huyu, asante kwa ajili ya baba huyu na mama huyu. Ninajua wewe ni Mungu ambaye unatusikia, utaendelea kututunza na kutuwezesha hata tukaifikie sikukuu ya Krismasi inayokuja na hatimaye mwaka mpya, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amina.